Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali inafaa kuwekeza zaidi kwenye masuala ya elimu kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kumaliza umaskini na kusaidia taifa kustawi. Hayo yalisemwa na Profesa Daktari Philip Musila, mhadhiri wa masuala ya elimu katika chuo kikuu cha North Carolina kilichoko nchini Marekani. Musila aliyasema hayo alipoungana na jamii ya wakazi eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, katika ukaguzi wa maandalizi ya ujenzi wa chuo kikuu cha miradi mingine chini ya mwamvuli wa Diaspora University katika eneo la Ndara Ba, kaunti ya Taita Taveta.
Ndo.
Ah,
No. Hainataka kunywa sana hapa.
yeah.
The literacy is important to me. Literacy is not the same as reading, writing only. It's understanding how you consciousness, you develop consciousness to act on your purpose, which is education. And to me, I believe that dialogue is learning, but the end of learning is what? Peace. If I am not peaceful here, ina affect mtoto, community, vijana hawana kazi, wanaanza kupiga kichwa, manake they think you have something, but you don't have any.
From this project, what the community has decided on to do is to turn their land to productivity, and that second time turn their human resource to productivity, and then build what are the things that are going to come out of here: a hospital, the medicine and vaccine plant, which is the medicines. So it means that if we produce cancer medicine here, and somebody in the community gets sick from cancer, they will get the treatment they need from that medicine. Yes, from an economic point of view, people will be working and everything. The same case with a hospital. Once you produce a hospital or you develop a hospital, it's not the ability to pay that is most important. It's that that hospital is there.
Hii ni mradi mzuri ambaye utapatia watu wangu kazi. So nikifikiria na nilipoangalia Taita as a whole, nikiangalia hatuna mambo kama ma industries na nini ambayo inaweza kupatia watu kazi. So mi nilipoona namna hiyo nikaonelea kwamba niizungumzie kwa watu wangu, na nilipoizungumzia kwa watu wangu, na watu wangu kweli walishukuru na wakaunga mkono.